Karibu mtazamaji wetu wa chaneli hii ambayo inafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya nchi na ambayo inaratibiwa na kusimamiwa na Kanisa la Kristo Magomeni Mwembechai. Kwanza ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umeamua kusubscribe kwa chaneli hii ili uendelee kupata masomo yetu, na wewe ambao bado haujafanya hivyo ni kuhimize bonyeza kitufe chekundu unachokiona hapo chini ili kila tutakapokuwa na somo jipya basi wewe wa kwanza kulipokea na kuendelea kufaidi neno hili la Mungu. Mimi niliyesimama leo hapa kwa ajili ya kukuletea masomo haya naitwa Mwalimu Justin Ruaha, na somo ambalo nitakuletea litakuwa linaitwa Kanisa la Agano Jipya. Somo hili litakusaidia kujua mambo mengi kuhusiana na kanisa, kwa sababu huko nje mambo mengi yanafundishwa kuhusiana na kanisa. Lakini tuanze na sehemu ya kwanza na swali hili. Kanisa ni nini? Wewe mtazamaji wangu, unadhani kanisa ni nini? Kuna neno la Kiyunani linaitwa eklesia. Neno hili ndilo ambalo limetafsiriwa na kutupatia neno kanisa. Eklesia ni maana yake ni kundi la watu walioitwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa maana hii kanisa, kundi lolote lile ambalo litajiita kanisa litakuwa liko sahihi. Lakini leo tunazungumzia kanisa la Agano Jipya. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na wa pili, Mtume Paulo anaandika barua kwa kanisa lililokuweko Korintho. Lakini angalia maneno anayoyatumia anapoandikia kanisa hili. Anasema kwa watu wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Anasema anaandika barua kwa kanisa lililoko Korintho, alafu anasema wale waliotakaswa, waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa. Unaweza ukaona, je, anaweza akaliandikia jengo barua? Anaweza akasema jengo ni wale? Anaweza akasema jengo limetakaswa? Jibu ni hapana. Lakini fungua Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 7. Hapa ni habari za Stefano akielezea hadithi ya jinsi ndugu zake Wayahudi walipotoka Misri kuelekea jangwani. Anasema ule mkutano wa Wayahudi waliotoka Misri kuelekea jangwani walikuwa ni kanisa jangwani. Je, Stefano alikuwa anamaanisha kwamba watu wale walikuwa ni jengo? Jibu ni hapana. Alimaanisha ule mkutano, alimaanisha lile kundi, wale ambao Mungu aliwavusha katika bahari wakaelekea jangwani, ndio anaowaita kanisa jangwani. Na si hilo tu, bado ukisogea mbele katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa kwanza, Luka anaripoti kwamba ilitokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Ilitokea adha kuu kwa kanisa lililokuwa Yerusalemu. Jiulize tena, adha inaweza ikatokea kwa jengo? Hapana, bila shaka adha ilitokea kwa kanisa lililokuwa Yerusalemu. Na ukianzia huko juu sura ya 7 tuliposoma, utaona kwamba ni baada ya Stefano kuuawa ndipo adha ikatokea kwa kanisa. Inamaanisha kwamba lile kundi la wale walioitwa na Yesu, wale ambao waliwahamisha, ndio ambao walipata adha wakaanza kusumbuliwa na si jengo. Mistari mingine mingi inathibitisha kuwa kanisa sio jengo, bali ni watu ambao Yesu aliwaokoa. Ni kundi la watu waliookolewa na Yesu Kristo kutoka katika utumwa wa dhambi. Ndivyo ambavyo Biblia inafundisha. Kwa mfano, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na ule wa 14, neno la Mungu linasema, linawaita kanisa kuwa ni watu waliookolewa kutoka katika nguvu za giza, wakahamishwa, wakaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyu mwana wa pendo lake Mungu ni nani? Ni Yesu. Anasema humo sasa ndani ya Yesu wanapata ukombozi, lakini pia wanapata msamaha wa dhambi. Hili sio jengo, hawa ni watu. Pia tutakuja kuona wale waliookolewa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47 kwamba walizidishwa ndani ya kanisa. Wale waliokuwa wakiokolewa kila siku walizidishwa ndani ya kanisa, ikimaanisha kwamba kundi la wale waliookolewa walikuwepo, alafu wengine wakawa wanazidishwa katika kundi hilo kila siku. Kwa maana hiyo, kanisa sio jengo. Ninaamini kwamba kwa mistari hii ambayo nimekusaidia kuisoma na kuiona, kuanzia sasa hautakuwa tena na sababu ya kusema kwamba jengo lile mnalokusanyika ndani yake kwamba lile ndo kanisa. Lile ni jengo ambalo kanisa la hapo kwenu linakutana hapo, kwa maana ya eklesia. Lakini kanisa la Agano Jipya jengo lake lile ni mahali ambapo lile kundi la wale waliookolewa, waliohamishwa, waliokombolewa wanakutana pale kwa ajili ya kufundishana na kumwabudu Mungu wao. Agano Jipya linafananisha kanisa na vitu vingi ambavyo tunavifahamu, na hivi vitu vitakusaidia sasa kuimarisha hiki ambacho nimemaliza kukwambia kwamba kanisa sio jengo. Kanisa ni kundi la watu waliokombolewa na Yesu, waliosamehewa dhambi zao na Yesu. Agano Jipya linaita kanisa kuwa ni kundi la Mungu ambalo lina mchungaji mmoja. Tunapozungumzia kundi, tunamaanisha Agano Jipya hapa linazungumzia kundi la kondoo, mifugo ambayo ilikuwa kipindi kile ndo ilikuwa katika utamaduni wa watu wa kipindi kile. Mchungaji wa kundi hili ni mmoja. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 14, unaweza ukasoma hapo. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema, nao walio wake wamjua. Lakini shuka kidogo mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha watakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kundi la kondoo liko ndani ya zizi, yeye atakuwa mchungaji. Kanisa linaitwa pia kundi la Mungu. Kundi hili mchungaji wake ni Yesu Kristo, ambaye baadaye utakuja kusoma tutakapofika katika eneo lingine la somo letu, utaona kuwa Yesu huyu yeye ndo mchungaji mkuu. Kanisa linaitwa pia nyumba ya Mungu. Hii ni kuonyesha uhusiano uliopo kati ya wale waliokombolewa na baba yao wa mbinguni ambaye ni Mungu. Kuna maandiko yanathibitisha hili. Paulo anamwandikia Timotheo barua, anamwambia katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15, anasema anakuandikia haya nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia, upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu walio hai. Alafu anamalizia kwa kusema nguzo na msingi wa kweli. Watu wajue namna ya kuenenda katika nyumba ya Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Unaweza pia kusoma kwa wakati wako Efeso sura ya 2 mstari wa 19, nao pia una mstari huo unakusaidia kuonyesha kuwa kanisa ni nyumba ya Mungu. Katika nyumba hii Mungu ndiye Baba na Wakristo ndo watoto wa Mungu. Maandiko yanathibitisha Efeso sura ya 3 mstari wa 14, Mtume Paulo anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani waitwa. Anampigia Baba magoti ambaye kwa huyo ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Ukienda kuangalia Mathayo sura 23 mstari wa 9, Yesu alikuwa alishatangulia kuwaambia wanafunzi wake, msimuite mtu yeyote baba duniani, kwa sababu mna baba mmoja tu, yule aliye mbinguni. Kumbe sisi wa Kristo, sisi tuliokombolewa katika Kristo, Mungu ndo baba yetu, na hatuna sababu ya kuwa na baba mwingine yeyote wa kiroho hapa duniani. Soma tena kwa wakati wako Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, na Galatia sura ya 4 mstari wa 6, ambayo Galatia sura ya 4 mstari wa 6 inaambatana kabisa na maneno yale ambayo Paulo ameyasema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 na mistari mingine hiyo yote ambayo nimekuelekeza. Sasa utajiuliza, kama Mungu ni baba, hawa Wakristo walizaliwaje? Manake kuna maneno yanasikika huko nje kwamba ili Mungu awe baba lazima awe na mke. Mambo ya kiroho tunataka Zungumza kimwili. Mungu ni Baba, sisi Wakristo ni watoto wake. Alituzaaje? Hilo ni swali lazima tulijue. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiongea na Nikodemu katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, anamwambia usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kumbe hawa Wakristo wanazaliwa kwa maji na kwa Roho. Lakini Petro katika waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 anasema tulizaliwa kwa mbegu ile isiyoharibika. Mbegu hii anahitaji, anasema ni Injili ya Yesu Kristo. Neno lile la kweli lililopandwa ndani yetu ndilo lililotuvuta tukakubali kumwamini Mungu, tukafanyika kuwa wanawe kwa njia ya ubatizo. Na masomo yetu mengine mengi yatatuonyesha kwamba tunapobatizwa tunapata nini, na utakuja kuunganisha hapa, utapata kitu kizuri kabisa ambacho kitakuondoa wasiwasi kwamba sisi Wakristo ni wana wa Mungu. Tuendelee. Agano Jipya linaliita kanisa kuwa ni hekalu la Mungu. Nadhani tukizungumzia hekalu unaelewa. Ni hekalu, ni jengo kubwa la kifahari la Mungu, na Wakristo ndiyo makao ya Roho Mtakatifu wanayempokea wakati wa ubatizo. Kule kumpata Roho Mtakatifu akawekwa ndani yetu, Roho Mtakatifu anaigeuza mili yetu sisi kuwa hekalu la Mungu. Haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya Biblia. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, tuingie huko. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari kuanzia mstari ule wa 9, alafu tutaenda kusoma mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, nanyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Twende mstari wa 16 na wa 17. Mtume Paulo anatuuliza hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sisi Wakristo, hapa nazungumza na Wakristo wa Korintho, kama tukiliharibu hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, Mungu na yeye atatuharibu kwa sababu hiyo. Nimesoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, wa 16 na wa 17. Lakini bado kuna mistari mingine. Nenda sura ya 6, soma mstari wa 19 na wa 20, utakutana na maneno yale yale. Lakini pia Wakristo wanaitwa mawe yaliyo hai, wamejengwa wawe nyumba ya Roho. Unaona namna maandiko yalivyo wazi, yanajieleza yenyewe. Hiyo ni Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Lakini unaweza ukaenda tena Efeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 22. Wanasema tumejengwa sisi Wakristo, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kumbe ni jengo. Yesu Kristo mwenyewe akiwa ndiye jiwe la pembeni. Kumbe ni jengo limefungamana kabisa vizuri. Na hakika kwa mapenzi ya Mungu na kwa neema yake, wewe pia na wewe ipo siku utakuwa jiwe mojawapo katika mawe yanayolijenga hekalu hili. Kanisa la Agano Jipya linaitwa pia mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mtume Paulo anasema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24, mstari huu mzuri sana. Anasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Anastahimili mateso anayoyapata kwa ajili ya Injili, anastahimili mateso anayoyapata kwa ajili ya Kristo, kwa ajili yetu sisi ambao ni mwili wa Kristo. Kumbuka sisi ndio kanisa, kanisa la Agano Jipya. Na wewe pia ukitaka na Mungu akijalia, unaweza ukawa sehemu ya kanisa hili. Paulo aliwaandikia pia Waefeso kuwaambia kuwa Mungu alivitwaa vitu vyote Akaviweka chini ya utawala wa Yesu. Hebu tuangalie maandiko. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na wa 23. Tunarudi katika Biblia kukupa ushahidi kuona kwamba Biblia iko wazi kuhusu kanisa. Mtume Paulo anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamuweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, utimilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Nani huyo? Yesu Kristo. Sisi wa Kristo ndo mwili wake. Inapendeza sana, inapendeza sana, na ninatamani na wewe siku moja uwe sehemu ya mwili huu. Kanisa linaitwa mwili wa Kristo kwa sababu wa Kristo wamefananishwa na viungo mbalimbali vilivyo katika mwili huo. Wakristo, mimi, ndugu yangu na mwingine na mwingine, labda kesho na wewe, tumefananishwa na viungo vilivyo katika mwili huu. Tuende katika maandiko. Warumi sura ya 12 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko anasema, kwa kuwa kama vile mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulivyo wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, lakini mimi ni kiungo cha mwenzangu na mwenzangu ni kiungo changu. Tunafungamana kutengeneza ule mwili wa Kristo. Lakini sasa inakuweje? Mwili huu ni kiwiliwili peke yake? Utajiuliza hivyo, mwili huu ni kiwiliwili peke yake? Hapana, maandiko hayajaacha, yanasema katika Wakolosai 1:18 tunasoma, naye, kwa maana ya Yesu, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Sikia maneno hayo. Yesu Kristo ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Alafu huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Angalia pia Efeso sura ya 5 mstari wa 23 na wa 24. Kumbe huu mwili wa Yesu si kiwiliwili kitupu, ni mwili ambao una kichwa. Na ukisikia mwili una uhai, ina maana una kichwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba kichwa chetu ni kichwa ambacho kina uwezo na mamlaka yote. Kuna majina mengine mengi ambayo Agano Jipya yanatumia kulitaja kanisa. Nasema kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Soma kwa wakati wako Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2, ambapo Paulo anasema alituposea mwanamume mmoja. Anaona wivu kwa sababu alituposea mwanamume mmoja ambaye ni nani? Ni Yesu. Sisi ni bibi harusi wa Yesu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27, lakini pia Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili. Mistari hii inakuthibitishia kuwa kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Lakini pia Agano Jipya linasema kanisa hili la Agano Jipya ni kanisa la Kristo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Yesu alitangaza, anamwambia Petro na mitume wengine, wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sio mwamba Petro, nazungumzia maneno haya, nitalijenga kanisa langu. Mwamba ni yale maneno ambayo Petro alikuwa ameyasema hapo juu. Hilo ni somo lingine tutalizungumzia wakati mwingine. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, Mtume Paulo anasema kwamba kanisa hili alilinunua yeye kwa damu yake. Kama alilinunua ni mali ya nani? Kama alilinunua ni mali yake. Ni kama ukijenga nyumba ni ya kwako, ukinunua nyumba ni ya kwako, ukinunua gari ni ya kwako. Alinunua tena sio kwa fedha, kwa damu yake, kwa kutoa uhai wake. Kanisa ni mali yake, linaitwa kwa jina lake. Sio mwisho. Warumi sura ya 16 mstari wa 16, Mtume Paulo analiandikia kanisa la Rumi, anawatumia salamu, anasema ndugu zenu makanisa ya Kristo yanawasalimu. Ina maana wenzenu huko waliko wanawasalimu kanisa la Kristo dada liloko Rumi. Agano Jipya linasema pia kuwa kanisa la Agano Jipya ni kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Soma kwa wakati wako Rumi 8:29, rudia tena Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18, nenda katika Waibrania sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini mwisho, kwa majina ambayo naweza kukutajia leo, yapo mengi haya ambayo nimekusanyia kwa leo. Mwisho, kanisa la Agano Jipya linaitwa ufalme wa Mungu. Eneo hili sitasema chochote, itakuwa ni sehemu nyingine katika mwendelezo wa somo hili la kanisa la Agano Jipya. Kumbuka, kanisa la Agano Jipya pia ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Tutakuja kudadavua sana eneo hilo Mungu atakapotujalia nafasi. Pendwa mtazamaji, Biblia ina maneno matamu sana, hasa katika eneo hili la kanisa la Agano Jipya. Naomba nikupe tu taarifa kwamba mtu hawezi kuokolewa akiwa nje ya kanisa la Agano Jipya. Hiyo ni taarifa nakupa, japo inaumiza, na kwa sababu ya jeuri ya kibinadamu unaweza ukabishana nayo, mwisho ukakuta unabishana na kitu ambacho huwezi kukishinda. Huwezi kuokolewa nje ya kanisa la Agano Jipya. Hiyo ni taarifa na naomba uifanyie kazi. Nikupe sababu moja. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kristo ni kichwa cha mwili mmoja, ni mume wa mke mmoja. Yeye ndo mwokozi wa ule mwili ambao ni kanisa. Unaokolewaje ukiwa nje ya ule mwili mmoja wa Yesu? Unaokolewaje ukiwa nje ya yule bibi harusi mmoja wa Yesu? Yesu hana bibi harusi wawili katika ulimwengu wa roho tunazungumzia. Huwezi kuokolewa ukiwa nje ya kanisa la Agano Jipya. Watu wanaookolewa wanaongezwa ndani ya kanisa hili, maandiko yanasema hivyo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa lake kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Taarifa gani nyingine unataka? Bwana akalizidisha kanisa lake kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Wanapookolewa wanazidishwa ndani ya kanisa, wanaokolewa wanazidishwa ndani ya kanisa. Sio eklesia kwa maana ya neno, kanisa kwa maana ya kundi lililonunuliwa, watu waliohamishwa, watu waliokombolewa, watu waliookolewa, alafu wanakuwa milki ya Yesu. Anawatawala yeye, anawaongoza yeye, anawalinda yeye, anawatetea yeye. Na utaona katika mstari huu, yeye Mungu ndiye anayewaongeza watu ndani ya kanisa. Kanisa la Agano Jipya huwezi kusema nimehamia, haiwezekani. Huwezi kusema nimehamia, hilo haliwezekani. Na Yesu alisema hakuna mtu anaweza kuja kwake asipovutwa na Baba. Katika eneo hili soma pia, rudia tena Efeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27, soma mstari wa 29 na mstari wa 30. Wanadamu wanapatanishwa na Mungu kwa njia ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa lake. Hiki ndio kinatupatanisha na Mungu wetu. Naenda katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16. Ukitaka upatanisho wewe na Mungu, lazima uwe ndani ya kanisa lake. Maneno haya yatakuelea ukiendelea kufuatilia masomo haya. Utagundua kwamba ni kweli Mungu hawezi kusema kitu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu inajulikana kwa njia ya kanisa, kanisa la Agano Jipya. Soma Waefeso sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Hekima ya Mungu inajulikana kwa njia ya kanisa. Paulo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba kanisa ndilo ambalo linapokea taarifa kutoka mbinguni na kuwapatia watu waliopo duniani, kuwaelezea namna mambo yalivyo, ili wajue namna ya kuwaokoa wengine, lakini pia kujua namna mambo yanavyokwenda. Lakini nikupe kitu kingine. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17, anasema hukumu haina budi kuanzia ndani ya kanisa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ile ndio nyumba ya Mungu. Lazima hukumu ianzie ndani ya nyumba yake, ndipo atoke nje kwenda kuwahukumu watu wengine. Naamini imekuwa neema ya Mungu kwako siku ya leo kuweza kupata somo hili na maneno haya mazuri. Mungu anatukuzwa katika mwili wa Kristo. Efeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Baraka zote za rohoni zinapatikana katika mwili wa Kristo tu, hakuna sehemu nyingine. Efeso sura ya 1 mstari wa 3, Mtume Paulo anasema ashukuriwe Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Wapi? Ndani ya kanisa lake. Nitakuwa na swali moja kabla ya kukupeleka katika eneo lingine. Nitakuwa na swali moja kwako. Hivi wewe ni mshirika wa kanisa la Agano Jipya mpaka hapa? Ukijitathmini kwa haya yote tuliyoyazungumza, unajiona wewe ni mshirika wa kanisa la Agano Jipya? Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo? Wewe ni miongoni mwa bibi harusi wa Kristo? Wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu? Wewe ni mzaliwa wa kwanza? Ama bado unaamini wewe ni jengo? Ama wewe ni kanisa kwa maana ya eklesia, kundi la watu walioitwa kutoka waende sehemu fulani? Jitahidi sana, endelea kutafakari maneno ya Mungu, uwe sehemu ya kanisa la Agano Jipya. Usiache mwanadamu yeyote, mwanadamu awaye yote, bila kujali vyeo vyake, anaitwa nani, ana uwezo gani, ana maarifa gani. Roho yako ina thamani kuliko maarifa ya mtu yeyote yule hapa duniani. Roho yako ina thamani mbele za Mungu kuliko mtu yeyote. Achana na mbwembwe zote za kibinadamu, mwangalie Mungu. Tafuta kuweka roho yako sehemu salama, kwa sababu hawa wanadamu ambao wanatuvuta kwa maneno yao matamu hawana mbingu ya kutupeleka. Neema bado ipo, tafuta nafasi ya kuwa sehemu ya kanisa hili moja la Agano Jipya ambalo kichwa chake ni Yesu, ambalo baba yao ni Mungu, lakini pia ambalo Wakristo wote ni wanafamilia, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mungu akubariki na ufike mahali ufanye maamuzi yaliyo mazuri. Nilikwambia moja ya majina ambayo Agano Jipya linatumia kuita kanisa, kwamba kanisa ni ufalme wa Mungu, kwamba kanisa ni ufalme wa mbinguni. Ndipo tutakapoanzia wakati mwingine tukikutana mimi na wewe. Lakini kumbuka, nilikwambia chaneli yetu ya Tuijue Biblia inaratibiwa na kusimamiwa na Kanisa la Kristo Magomeni Mwembe Chai. Hapa kanisani tuna chuo cha Biblia ambapo masomo haya unaweza ukayapata mengi na kwa mapana zaidi. Uzuri ni kwamba wapo watu ambao wamejitolea ili wewe uweze kusoma bure. Unachotakiwa kutoa wewe ni muda wako tu. Kwa hiyo nikualike, njoo, njoo Kanisa la Kristo Magomeni. Nenda sehemu nyingine yote ambapo unaona kuna kanisa la Kristo karibu yako, watakuelekeza, kwa sababu matawi ya vyuo haya yapo. Lakini nikualike, njoo uweze kujiunga na chuo, upate masomo haya, soma kwa undani kwa ajili ya roho yako. Wapo watu wako tayari, ukijitolea tu wao watagharamia mambo yote, watahangaika na walimu, watahangaika na vitendea kazi vyako na vya walimu, ili wewe upate kusoma. Nia ya Yesu kupitia kanisa lake ni kwamba watu wengi wengi waokolewe, kwa sababu hataki hata mmoja wao apotee. Nikukumbusha kitu kingine, chaneli hii inakupa faida leo, lakini masomo yanaendelea. Usipo subscribe, usipobonyeza hicho kitufe hapo chini, ina maana mwendelezo wa masomo yatakayokuwa yanaendelea huwezi kuyapata. Basi fanya haraka, bonyeza kitufe hicho chekundu ili uwe sehemu ya familia. Kila tutakapoingiza somo moja kwa moja utapata taarifa na wewe utaingia huko kuweza kujifunza, hata kama utakuwa uko ofisini, utakuwa huko ndani nyumbani kwako, utakuwa kwenye basi unasafiri, masomo yatakuwa yanakufikia moja kwa moja mkononi mwako. Hii ni neema ya Mungu kwako na hautakiwi kuipoteza. Mungu akubariki.